Ulisema una mambo kidogo ya nje ya uwanja na nje ya ofisi.
Mambo maana unajua umeona president kapiga sneakers, amemechi, yani rangi ya sneakers inaendana na hiyo trouser aliyopiga.
Eh.
Hii Abdi Chembea lazima angetupigia rangi nyingi.
Yaani bwana hii.
Umeona? Sio umeona sijui.
Kwanza yule rafiki yako anajua haya mambo.
Rafiki yangu gani sasa?
Ah, umemtaja taja sana hapa kwamba inabidi ajifunze.
Bwana tumwache mzee wetu, tumwache.
Imani Kajura anapita pita humu. Umeona bwana. Trouser ina zipu. Afu ndo siku hizi watu wanavaa zile zina mfuko kwa pembeni nao.
Da.
Simuelewa bonge la ndaba. Maalum kwa ajili ya interview yetu ya jahazi na vitu kama hivi.
Jamani,
Kwa hiyo kiupande huu kwa social pia inaonekana kama engineer yuko vizuri sana.
Vitu ambavyo unavifanya ukiwa kama head sasa. Sisi mimi kapiteni tunapiga mavitu yetu, tunapiga makiwingu yale ya kutosha tu. Tukualike siku moja kwenye hivi vitu.
Bwana, mimi siku moja nimeona mlikuwa mnaonja mbege pale, alafu nimeona Gardner anavyoisifia ile mbege.
Mbege.
Inatakiwa mbege afu inatakiwa ipulizwe kidogo.
Ndio ya kwetu Wachaga hiyo.
Alafu ukasemaje, inatakiwa ukiweka chini. Kulikuwa kuna njia ya kushare na mtu.
Kuna njia ya kushare na mtu.
Unatakiwa usifunike.
Yaani ukiiweka chini pale mtu hawezi kuchukua mpaka wewe mwenyewe ndio umpe.
Umpe heshima hiyo.
Umpatie.
Ndio heshima yake. Kabla hujapewa inabidi utulie kama unanyolewa.
Bwana, mimi kwa bahati
Life yako ya pembeni ya kazi ya Yanga ikoje? Social life.
social life yangu mimi bwana, niko kwanza ni baba wa watoto wanne, watoto watatu wa kike, mmoja wa kiume.
Wote mashabiki wa Yanga au wengine wamekusaliti?
Wote wote hapana. Wote wadogo, lakini mkubwa na miaka 12, miaka 8, miaka 6 na miaka 2 sasa hivi kijana.
Okay.
Lakini umewaachia rumu ya wao kuchagua timu watakaoipenda wakati utakapofika kuwa wanazi kabisa wa timu za nyumbani.
Na sasa hivi kwanza nimeanza kuengage na Yanga. Unajua hii Yanga inapaswa kuingia kwenye DNA. Tunavyosema kwamba tunatafuta mashabiki wa kesho, hatuwezi tukawacha watoto wetu wa nyumbani wakawa undefined. Kwa lazima tuanze na watoto wetu.
Okay.
Kwa hiyo watoto wangu mimi wote ni Yanga. Wala hakuna mjadala.
Ndio.
Na mapenzi unajua yanarithishwa. Unaanza kumvalisha jezi,
Sema love is contagious.
unaanza kumuonyesha kwamba leo Yanga tumeshinda, kwa hiyo kuna furaha nyumbani. Alafu kuna siku anakuona uko sad hivi, anakuuliza, unamwambia bana ni Yanga haijapata matokeo mazuri. Kwa hiyo yule mtoto anaipata ile emotional ya baba, unamwambukiza.
Unamwambukiza ile.
Na ukishamwambukiza hiyo, anajua kabisa ili siku nyumba iwe na furaha zaidi, Yanga ishinde.
Yanga ishinde.
Kwa hiyo wakati unatoka pale unakwenda kwenye mechi, unaambia baba, leo naenda kwenye mechi huku, fanya maombi kidogo Yanga ishinde. Na yeye akikumbuka yale mambo mazuri anayoyapata Yanga ikishinda, unamuingiza kwenye mfumo.
Kishinda.
Kwa hiyo hatuwezi kuacha watoto ambao tunataka wawe washabiki wa Yanga kesho wakawa hawana timu kuanzia sasa hivi. Lazima tuwarithishe hivi vitu. Na culture ni jambo jema sana. Ndio maana nchi yetu inaweza kuwa na heshima, hatujaingia kwenye machafuko ya kimaadili kwa sababu wazazi wanasimamia culture.
Culture.
Kwa hiyo tukiwacha watoto wawe free wakachagua vitu wanavyotaka, kuna siku watakuletea kitu ambacho hakipo katika culture yako na kosa litakuwa la kwako wewe mzazi.
Katika culture yako.
Kwa hiyo Gardner, watoto wetu wale lazima wawe wananchi.
Ndio.
Kibwana sikuelewelewi kidogo.
Mimi mtoto wangu mwananchi kabisa kabisa.
Kibwana simuelelewi kidogo.
Wewe sijui Wakari no.
George, nimekusikia hapa lakini inaonekana huna, hujajishikia hivi kama kidogo ukipulizwa na upepo hivi unaweza kupotea.
Na mi nipo nilipo. Nilipo ndo nipo jamani.
Kwa hiyo kwenye maisha yangu ya kawaida mimi ni mtu wa nyumbani na familia, lakini napenda michezo, kwa hiyo nashiriki kwenye michezo mingi hata nje ya football. Mimi mwenyewe nacheza mpira, kwa hiyo niko na marafiki zangu, tuko Gymkhana pale tunafanya mazoezi lakini ya kimpira. Kiwadinho rafiki yangu tunakutana kwenye Liverpool. Mimi ni mshabiki mkubwa wa Liverpool kama wewe Gardner.
Kama mimi hivyo.
Sisi watu exceptional, watu wa Liverpool hatujawahi.
Exceptional people.
Unajua George, nikwambie, ukimwona mtu mshabiki wa Liverpool ujue kaanza kuishabikia hiyo timu wakati magazeti yakiwa Mzalendo ya. Sisi tulikuwa tunashika hivi gazeti.
Liverpool yampiga mtu 9, unalishikilia.
Muonekani.
Yaani hawa watoto wa siku hizi wanasoma kwenye mitandao ndo Arsenal sijui Arsenal imeshinda sijui ngapi.
Unafanya hivi gazeti ashika hivi.
Hauwezi kumkuta mtu wa Liverpool kajua Yanga, kajua Liverpool
Huwezi.
Msisahau mkuchukua taji kwa miaka 30, msisahau
kwenye mitandao. Ndio tulikuwa tunasubiri makabati yetu yajengwe.
Ndio.
Umeshaelewa?
Msisahau wasisahau.
Tushajenga makabati sasa hivi.
Tushajenga sasa hivi, umeona matrofi yanaanza kuingia. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa Liverpool na sisi ni exceptional.
Of course.
Wewe unajua hivyo. Na watu wenye TV zamani. Au ni watu wa pili Kibwana. Hiyo ni sifa ya pili ya mtu wa Liverpool. Yaani wazazi wake wakuoga na TV zamani. Kwa sababu wakati huo sisi tunashinda nchi hii, watu wachache walikuwa na TV.
Of course.
Ni watu wachache ambao walikuwa wanaweza kuiona Liverpool. Kwa hiyo na sisi tukahamishiwa huo ushabiki kwa sababu ya kuwa na TV zamani. Kwa sababu ni nakumbuka mwaka 86 kuna timu ilikuwa inashuka daraja. Sasa unawezaje kuipenda hiyo timu?
Da.
Wakati huo Liverpool inachukua ubingwa, wewe timu yako inashuka daraja, unawezaje kuipenda?
Inashuka daraja.
Mpaka alivyokuja mzee Ferguson.
Akaja Ferguson pale.
Ndio kidogo akaanza kuamsha kutoka usingizini.
Ndio Ndio.
Jamani,
Sasa unakuwaje
Walikuwa wanaona da.
Liverpool imepata mashabiki. Manchester sio watetei.
mshabiki wa Manchester?
Wa Manchester wapi kwa wapi?
Bwana,
Hamna mtetezi Manchester hapa.
hayo madogo unapata mwenyewe, shauri yako.
Umeona bwana? Kwa hiyo katika hali ya kawaida miaka hiyo Gardner huwezi kuona ishabikia Manchester.
Yanafika kwangu.
Unaishabikiaje?
Manchester huwezi.
Yaani kama sasa hivi hivi nani yuko mkiani kule kwenye EPL?
Kule iko Luton.
Unawezaje kuishabikia Luton?
Hakuna namna.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa utashabikia Liverpool pale kina John Barnes, umeona wakati huo. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wa Liverpool. Zaidi ya hapo mimi napenda music na support artist wetu wa Tanzania sana wote kwa ujumla wao. Wako wale ambao
Na nimeona events nyingi za Yanga umekuwa muumini wa entertainment, kwa maana ya local artists, DJs, tena local kabisa hapa nyumbani.
yeah, kabisa tunaleta hiyo, yeah, kabisa, yeah, tunaleta hiyo theme ambayo hiyo theme kubwa sana.
Ina tija fulani ile.
Hiyo theme ambayo tumeileta ni kutoa mpira kutoka dakika 90 kwenda beyond 90 minutes.
Sawa.
Na tumefanya hivyo sio tu kwenye social activities za kawaida za sports, tunakwenda mpaka kwenye jamii. Tulivyoleta hii concept ya watu kujitolea damu ni kutoka nje ya dakika 90. Yaani Yanga isiwe tu dakika 90 uwanjani, tukimaliza tunaondoka.
Mmemaliza mmeenda.
Tunahitaji kuigusa jamii. Utaona tunafanya blood donation. Ita wanachama wetu, njooni tuchangie damu, na damu inaenda kumhudumia Mtanzania yoyote, awe Yanga awe Simba, mwanamke, mwanaume, Muislamu, Mkristo, baba, mama, mzee, kijana, kwa ajili ya kuokoa Watanzania wenzetu.
Ndio.
Tunatembelea vituo vya watoto yatima, kuongeza mapenzi kati ya club na watoto, kugusa jamii pia ambayo imekuwa ikitusupport.
Ndio. Wenye uhitaji.
Tunakwenda kwenye mahospitali, tunakwenda kwenye vituo vya wazee. Kwa hiyo tunaitoa football kwenye ile perception ya 90 minutes ambayo ilikuwepo, kuileta kwenye muda wote, kwa maana ya social gatherings. Lakini pia sports na entertainment nyingine tunawaleta DJ Ali, nani, wasanii wadogo wadogo, wasanii wakubwa, kuintegrate mifumo yao ya kijamii na mfumo wa maisha yetu wa kila siku, na pia kuiconnect na football. Kwa hiyo tuitoe football kwenye 90 minutes tuiweke beyond 90 minutes.
Of course.
Hiyo maisha.
Yeah.
Bana, kwa wote ambao Clouds FM nini na nini ambao mlikuwa mnatucheki na kutusikiliza nini, shughuli yetu imeishia hapa kwa Clouds FM ili Sports X iendelee, lakini YouTube channel tuna dakika 2-3 hivi za kuendelea.
Bana, muda umeisha?
Kwa kama unahitaji kupita pita kidogo story story, tunaweza ukaja YouTube channel kutumalizie na engineer lazima tumalizie malizie kidogo, si ndio eh?
Ah, okay. Okay, kwa hiyo sasa hivi tumpishe Bwana Luambano aendelee na Sports Extra, si tuendelee kwenye YouTube.
Luambano endelee eh? Sisi tuko YouTube channel, maana watu wa kutosha kwa hiyo tuko YouTube channel huko.
Ndio. Hapo hatujamgusa Ally Kamwe hapo.
Ali yupo na
Priva hatujamgusa hapo.
Gardner bana, mimi ni mshabiki sana wa kazi kubwa ambayo wewe binafsi unaifanya.
Asante sana.
Mimi bwana ni mshabiki wako namba moja kwenye when it comes to radio presenters.
Asante sana.
I have to be very honest. Tunafanya, you have the best presentation.
Asante sana.
George anakufukuzia fukuzia kidogo.
Ndio.
George anakufukuzia.
Namchukua nambeba beba kidogo.
Anayo quality kubwa sana. Unaweza ukamwachia mikoba.
Ndio.
Mzee aachi.
Una mpango wa kuacha mzee?
Angekuwa kuacha angeshaacha.
Eti una mpango wa kuacha?
Mzee yupo.
Lakini pia kingine, kile kipindi chenu wakati actually George amevaa viatu vizuri vya marehemu Ephraim.
Ndio, Kibonde.
Kweli Mungu amlaze mahali pema, ni mtu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Amina.
Na I mean, hiyo jahazi imekuwa na quality kubwa kwa miaka mingi sana.
Ndio bwana.
So it's a privilege leo kuwa na nyie. Na leo mmemleta mtaalamu hapa Bwana Kibwana kidogo kwa
Tunashukuru sana.
Ndio eneo lake sasa la kwa michezo.
ajili ya kuchagiza kwenye sports hapa.
Nashukuru. Mi kitu ambacho sasa hivi watu wa YouTube waweze kuona, unajua kwenye mpira Hii semi labda kwa Yanga na inawezekana hata kwa Simba, inaweza kaa Coastal Union kule wanamangusho kina Abdi Chembea, au inaweza kaa EF kwa CEO, kwa former CEO mshikaji wangu Biko.
Yeah.
Mm.
Inahusishwa sana na ushirikina. Mimi nakumbuka kuna mtu alishaniambia kwenye vitu ambavyo hutaki kuingilia, alitaja pia mpira, kwa maana unaweza watu wakakufix usije tena na idea zako. Wewe kwa kuingia huku inaonekana ni mtu ambaye umekuja na idea mpya, umetoka kwenye eneo ambalo ni corporate, kwenye biashara, unaingizwa kwenye mpira. Ilikuwaje watu kukupokea na idea zako na hili swala la kusema watu wa mpira bwana wanaweza wakakufix ukavalishwa sanda?
Kukupokea. Mm. Huyu nani huyu kaja hapa?
Na hayo maswali bana, kuna kuja hawa watoto wamekuja kuja kwenye mpira hawa. Tunaitwa watu wapi?
Huyu nani huyu?
Hawa watu hawa kina hawa sisi ndio watu wa mpira, natakiwa mshirikishe watu wa mpira.
Mm.
Uko sahihi George. Unajua bana, nitakwambia kama kuna jambo ambalo watu wanaliogopa ni football na politics.
Mm.
Hayo maeneo kweli yako very sensitive na yanahitaji nguvu ya ziada.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini sisi pia tulivyokuja, kwa maana ya uwepo wangu, lakini kampuni ambayo imekuwa ikitusaidia sisi Yanga, ambayo mimi pia naifanyia kazi ya GSM, ni kwamba tunaonekana ni watu wapya kwenye football, na inahusishwa na vitu vingi tu, sio tu uchawi peke yake.
Ndio.
Wanahusisha na experience, wanahusisha na involvement yako kwenye mambo ya kifootball, lakini wanashindwa kuelewa ya kwamba leadership ni sehemu moja na maendeleo ya mpira ni sehemu nyingine.
Mm. Mm. Ndio.
Kinacholeta maendeleo kwenye mpira, namba moja ni leadership.
Mhm. Ni uongozi.
Hiyo ni namba moja. Na ukiweza kuwa na uongozi mzuri, una uwezo wa kuprosper kwenye mambo mengi tu, mambo ya kibiashara, mambo ya mpira wenyewe, results on and off the pitch na vitu vingine, decision making pia, vyote hivyo vinaendana na good leadership.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa kitu ambacho wanachoshindwa kukielewa, football kwa mfano kama club, naweza kusema ni sehemu ndogo sana inahitaji knowledge ya football.
Mm.
Watu wengi hawajui hicho kitu.
Ndio.
Football ni taasisi ambayo taasisi ina idara. Idara moja tu ndio inahusika na mambo ya mpira.
Ndio.
Idara nyingine zote hazihitaji kuwa na background ya football. Nitakueleza.
Of course.
CEO wa club anapaswa kuwa ni mtu mwenye taaluma ya leadership, sio mwenye taaluma ya football.
Ya kucheza football. Mm.
Hahitaji kucheza wala kupiga danadana, anahitaji kuwa na uwezo wa kuongoza.
Mhm.
Na anamuongoza nani sasa? Idara ya kwanza, idara ya finance.
Mm.
Idara ya fedha ni mtaalam wa fedha ndio anatakiwa akae pale, sio mcheza mpira.
Huo kwamba ulikuwa kiungo kisheti.
Sio kwamba alikuwa anajua sana kucheza huyu, akikaa hapa kwenye fuko la pesa huyu tutapata.
Ehe, atatusaidia. Haihitaji, inahitajika mtaalamu wa fedha alioenda shule, CPA holder, mtu ambaye anaweza kutengeneza financial controls nzuri, akutengenezea financial report nzuri.
Hapana. Ndio.
It has nothing to do with football.
Mm.
Mapato yake, anapiga hesabu ya mapato yake, anakuandalia ripoti ya mapato, anakuandalia ripoti ya matumizi, anakuwekea balance sheet yako imekaa pale, anakuwekea projections. Haya, niambie wewe umecheza namba 9 sijui namba 8, bwana Kibwana, hiyo namba 9 yako uliocheza inaweza kutengeneza hizo ripoti?
Mm.
Kwenye bala
Subutu yako huwezi.
Huwezi. Kwa hiyo anahitajika mtu wa fedha pale, yeye na wasaidizi wake huko, financial controls. What are the controls financial za kufanya?
Mm.
Bwana Bantu leo akasema anataka kununua mipira 10, hii mipira inahitaji kununuliwa. Wewe kama mhasibu unatoaje hiyo pesa mpaka kufikia stage ya kutoa pesa na kwenda kununua?
Mm. Mm.
Utaitisha quotations kadhaa, ndo taratibu zilivyo za kifinance.
Mm. Utafuata taratibu za kifedha.
Fuata taratibu zote, unaandika kama hiyo requisition au request, unaandika, inapita kwenye taratibu zote za kupitishwa.
Mm.
Baada ya hapo unaleta hizo quotation, zinahakikiwa hizo quotation. Baada ya hapo inakuwa approved ile ambayo ni sahihi in terms of quality na pricing.
Mm.
Baada ya hapo procedure za malipo zinafanyika, na hizo zinafanyikaje? Unapewa hela mkononi, kama huyo mtu anaweza ku raise invoice, anatakiwa atume, analipwa huko.
Mm.
Yani hiyo it has nothing to do with football.
Zinaenda kitaaluma.
haihusiani na mpira.
Mm.
Idara ya pili, idara ya sheria. Idara ya sheria ni mikataba. Klabu inaingia mikataba na mchezaji. Huyo hahitaji kuwa mchezaji kutengeneza mkataba, anahitaji mwanasheria anayejua sheria.
Mm. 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 Ndio.
Mkataba kati ya klabu na kampuni ambazo zimeingia kwenye udhamini, huyo ni mchezaji?
Mm. Hapana.
Anahitajika mwanasheria. Idara ya tatu, idara ya masoko.
Mm. Kuuza.
Products za club ni zipi, zinawekewaje thamani, value yake inakuwaje, upatikanaji wake na kurahisisha distribution na nini. Hahitaji mchezaji hapo.
Idara ya nne, idara ya communication. Hawa kina Ali hawajacheza mpira. Huyu Ali Maki anajifanyaga naye kama mchezaji, anacheza mpira wote, lakini mzuri kwenye idara yake ya habari.
Ya communication.
Ya communication, anajua kitu gani kinauzika, anajua kitu gani hakiuziki, niseme kipi kwa wakati gani. How do you communicate as a football club? Huyu kijana anafahamu, tumpe maua yake kabla hajafa.
Yeah.
Sawa, lakini hajacheza mpira.
Ndio.
Hiyo anarukaruka tu.
Ile sio kucheza mpira Edgar.
Umeona?
Ile ni sehemu tu ya maisha ya watoto.
Umeona bwana? Eti anajifanyaga kocha. Hapo ndo tutakuja kumchapa siku moja. Namsikia siku moja eti mimi kocha nilifundisha sisi timu gani?
Ah, jamani.
Sisi tunakuhitaji wewe.
Kuna timu walianzisha
Ilikuwa inaitwa Instagram sijui nini ile. Umeona? Kwa hiyo tunahitaji communication officer, mtu ambaye anaweza kucommunicate kama kwa niaba ya club.
masio kama nane.
Haihitajiki mtu aliocheza mpira. Na idara nyingine, idara inayomhitaji mtu aliocheza ni technical department peke yake, ambayo hiyo ni idara mojawapo tu katika idara.
Aliyecheza sasa ya kiufundi kabisa.
Technical director unamhitaji mtu mwenye background ya football atakayeweza kuiendesha idara yake ya mpira. The rest, shekhe, hawahitajiki kuwa wachezaji. Tunaona sasa hivi one of the best coaches wote hawajacheza mpira. Best coaches in the world hawajacheza mpira.
So bad players, good coaches.
Yes, na wako wachezaji wazuri kabisa. Akigusa tu hivi, ndugu yangu Rooney kataka kupigwa juzi.
Kuingia kwenye ukocha. Hawawezi.
Birmingham kapewa pale, timu iko ya 6, sasa hivi iko mkiani.
Na these are the best players mzee.
Na he was the best player in terms of
Lakini kashindwa kuwaelekeza wenzio wacheze kama alivyocheza wachukua ushindi.
Maradona, of course, Maradona.
ameshindwa. Muangalie wachezaji wakubwa, Steven Gerrard mwenyewe ana struggle huko Saudia. Ligi ya Saudia tu hapa ana struggle.
Ah, kama Steve.
Frank Lampard ameshajaribu pale Chelsea kafukuzwa.
Gary Neville
Ndio mara mbili.
Gary Neville ndo kabisa huyo kashaacha sasa hivi ameamua tu.
Yule alijaribu mara moja tu akasema sitaki tena.
kama mchambuzi.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida hata makocha wazuri wengine ambao hawajacheza mpira. Jurgen Klopp alikuwa mvunja kuni tu kocha wetu. Kacheza sijui daraja 4 huko Ujerumani sijui wapi huko.
Yes,
Sasa hivi is one of the best coach.
Huyo sio mchezaji.
ni bonge lako.
Yeah. Inapotokea mtu kama Guardiola, Guardiola pia watu ambao wamemwona akicheza na yeye alikuwa mvunja kuni mwingine.
Hakuwa mchezaji wa kihivyo eh.
Sio bingwa.
He wasn't the best
Hakuwa
Yaani watu
player.
kihivyo
wamekuja kukumbuka kwamba Guardiola alicheza mpira na yeye baada ya kuwa
Alikuwepo na yeye.
baada ya kuwa coach eh.
kocha mzuri.
Yes. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hao watu walishaleta hizo challenge. Watu wa mpira sasa hivi ni kitu ambacho watu wanatamani kukielewa ni kwamba transformation ya football inaendana na uhalisia wa professionalism. Professionals wakikaa kwenye idara sahihi watakuletea tu thamani, na hizo thamani zinaenda ku affect results kwenye pitch na utapata matokeo.
Na hapo hapo kwenye development ya wachezaji wenzetu tunawaona, sijui kwetu shida inatukuta vipi. Tunaona wachezaji legend anatoka timu fulani anapata development, anaenda kuwa ni afisa, wengine ndio wanakuwa makocha. Kwa Yanga iko vipi? Mna program ya kudevelop baadhi ya wachezaji ambao waweze kufika kwenye hizo nyadhifa?
Yeah, tumejaribu kwa mfano, yeah, ukimwangalia sasa hivi kuna mtu anaitwa naweza kumzungumzia Said Maulid.
Ukimtoa Cannavaro ambao kipindi alikuwa sijui manager nadhani.
Said Maulid SMG.
SMG yeah.
MGM.
Yes, he was a player, baadaye amesomeshwa, amekuwa coach. Sasa hivi ni kocha wa timu zetu hizi za development.
Ndio.
Fred Mbuna ambaye alikuwa captain.
Ndio.
Fred Mbuna alikuwa anarusha mpira yule.
Fred Mbuna sana. Alikuwa na yeye kwenye timu zetu, amecheza Yanga mpaka kwenye level kwa captain, baadaye yuko kwenye timu zetu za development. Bakari Malima alikuwepo, Mwanamtu wa Kiwelu alikuwepo.
Jembe Ulaya.
Sasa hivi tunaye Vincent Barnabas yuko kwenye timu zetu naye alishacheza Yanga. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunawapa nafasi hiyo, na ni kitu ambacho tumekuwa tukikijaribu. Saa nyingine inahitajika high qualifications, tunajaribu pia kwa promote waendelee kusoma, kusogea huko juu.
Hivi Sajigo hajawahi kurudi hivi? Maana naona yeye aliamua kuchukua juhudi binafsi akaenda na kwenye timu nyingine mpaka akawa kocha, kaokota okota kusema ukweli.
Yeah.
Hajatoka vibaya na sifa mbaya sana kiukocha. Kwa wastani wake sio mbaya sana.
Yeah. Sasa hivi yuko Namungo nafikiri. Yuko Namungo ya. Mara ya mwisho
Hakuwahi kufikiria kurudi kwenye mfumo wa Yanga naye akawa katika sehemu ya kuendeleza Yanga kwa ngazi zake fulani fulani.
no. So far bado hajawahi kurudi, lakini anafanya vizuri, tunamwona alishakuwa national team. Na sasa hivi yuko Namungo, tunamwona anaendelea vizuri. Na ni jambo ambalo liko wazi, yani kwa mtu, klabu inapomhitaji mtu sio jambo ambalo linakuwa na kificho, kwa sababu mahitaji yako kila siku.
Of course.
Tunaweza kuwa na kocha huyu akashindwa kupata matokeo mazuri, tunalazimika kutafuta kocha mwingine. It's a try and error. Kwa makocha wenyewe wanasema unaweza ukamwajiri kocha bora asifanye vizuri na kocha wa kawaida akafanya vizuri. Kwa hiyo na huo mfumo wa kubadilisha makocha ni mfumo ambao uko duniani kote na tumekuwa tukifanya hivyo.
Of course.
Zaidi ya hapo kwenye Development tunajaribu, tunaanza kufanya, hatujaweka jitihada kubwa huko kwa sababu ya resources. Shekhe, hizi timu zetu kubwa bado zinahitaji mapato mengi, matumizi yake pia ni makubwa, travels na mashindano ya kimataifa na nini.
Oh, sana. Makubwa. Kwa haya uliyosema leo, yani bado tunahitaji pesa nyingi sana.
Yeah. Kwa hiyo ukitazama hivyo sasa, zile resources tumezielekeza kwenye timu kubwa, lakini tunaona na tunatambua development inaweza kuwa na mchango mkubwa, ukamtengeneza mchezaji, ukainvest kwenye hizo academy, ukampata mchezaji kule, itakupunguzia gharama za huku juu, lakini pia ukampata mchezaji kule akauzwa kwenda nje. Tunatamani kufika huko, lakini ni bado kwenye uhalisia mapato tuliokuwa nayo hayajatosheleza kubaki ukasema sasa tuende kwenye academy.
Haijitosheleza.
Wanasema hata kwenye level ya familia, ukiwa na kiasi kidogo hivi chakula huwezi kuanza kufikiria sasa kwenda sijui kununua gorofa au kuna level ya familia inafika ya kusema kwamba tunaweza tukawa tuna savings sasa za kufanya vitu vya luxury.
Ndio.
Hayo mapato yapo ya namna hiyo kwenye familia yanaweza kupelekea ukafikia hivyo. Lakini saa nyingine kama bado mnakimbizana na kile kipato ukileta juu ya meza, kipato ukileta juu ya meza, ni ngumu kusema kwamba sasa kwenye hichi kipato tuanze kufikiria kufanya vitu vya luxury, tununue gari, tununue. Kwa hiyo bado hatujafika, ingawa tunapoelekea sio pabaya. Partnership ambazo tunaanza kuzitengeneza na vilabu vya nje vinaweza, kwa sababu hata hivyo vilabu sasa hivi wameona ni gharama kuanza kununua wachezaji tu kutoka Afrika na bei zimeshaanza kuwa juu. Ni bora utengeneze affiliation, utasupport kidogo kwenye hizo affiliation, watakupa mchezaji kwa utapata mchezaji kwa bei ambayo ni reasonable kuliko fresh ambaye anayekuja Afrika. Kwa hiyo partnership hizo tumeanza sasa hivi kuzitengeneza, zinaweza zikatunufaisha kuwa na setup za academy.
Okay.
Okay.
Lakini sio leo wala kesho, ni kitu ambacho kina process.
Mi nadhani ngoja nimalizie vitu vyangu kama vitatu. Cha kwanza ni kuhusiana na Super League, maana niliona mazungumzo yalikuwa mengi hata nje ya Tanzania kwamba inakuwaje anaalikwa kama Simba na Yanga wanakosa, kila mtu anajua dabi ya Simba na Yanga, Yanga na Simba, ukubwa wake kwa Afrika. Ya pili ni uaminifu wenu nyinyi kwa mtu kama kwa designer wa jezi. Kwa mtu ambaye tumeshamzoea Sheria Ngowi ni mtu ambaye ana design masuti, vyuti, nini, kumwamini yani kwamba huyu anaweza akatutengenezea jezi nzuri. La mwisho sasa, yote unaweza ukaiunganisha sababu tupo kwenye kipindi cha usajili. Juzi mmemtambulisha mchawi yule, bahati mbaya amevunjika sijui, bahati mbaya akiwa Zanzibar.
Da.
Kuna majina mengine ambayo tutarajie sasa hivi kwamba wanasajiliwa Yanga kwa kipindi hiki kilichobakia?
Yeah, nianze na la mwisho. Yes, kuna nafasi moja ya usajili ambayo tuna finalize sasa hivi. Tutaona wakati sahihi wa kuitangaza. Nafasi moja adhimu kabisa. Tutaitangaza very soon. Hiyo nafasi moja kabla dirisha halijafungwa. Kwa hiyo tuna usajili. Lakini la pili la Sheria, Sheria has been doing very well kwenye design, na ni mtu ambaye amejikita tu kwenye suti kwa sababu kuwa kuna soko la suti, lakini design ambaye anaweza kufanya vitu vingi. Ukikaa naye utaweza kugundua ni mtu ana kipaji kiasi gani cha design. Anafanya kila kitu, t-shirts, polo, viatu, suruali za kawaida, tracksuit, socks, mikoba, tai, mikanda.
Socks.
Ni mtu ambaye ana kipaji cha hali ya juu. Kwa hiyo hakikuwa tukimedhihirika kwa sababu hakuingia kwenye biashara. Na siku moja atakuja kueleza story yake yeye mwenyewe, lakini naweza kusema niliona capacity aliyokuwa nayo na tukawa tumemengage kwenye design.
Uliona wewe binafsi, ulikuwa mnajua?
Mimi ni rafiki yangu sana, ni rafiki yangu, na nikasema huyu mtu tusikiue hiki kipaji.
Okay.
Kwa hiyo tukampa platform ya kuja kufanya design, akafanya design na presentation na tukakubaliana nayo. Tukampa na sisi zile hints za kimpira. Unajua saa nyingine unaweza kuwa una touches za kimpira hapa na hapa, na amefanya vizuri sana.
Ndio. Mkampa touch zenu.
Na hivi tunavyozungumza kazi kubwa ameshaifanya mwakani au next season ameshaifanya.
Wow. No. Eh?
He is ready.
Habari ya msimu ujao mshamaliza, mshaanza ku do.
Yes, na ni mtu ambaye yuko very serious kwenye kazi zake, na hicho ndo kinachomfanya afanye vizuri. Na kiukweli nimpongeze, na amefanya kazi kubwa, na hivi karibuni tena atafanya kazi kubwa. Ataitangaza hivi karibuni kazi kubwa ambayo baada ya Young Africans kumwamini, sasa kuna sehemu nyingine kubwa zaidi imemwamini na tutaona kazi yake. He is one of the best kwenye hilo eneo.
Ndio.
Sina mashaka naye. Na hivi tunavyozungumza, hiyo sehemu kubwa imemwamini kwa sababu ya nafasi aliyoipata Young Africans na akaitendea haki.
Kwa Yanga.
Na Yeah, nafikiri
Na la Super League.
la Super League hilo niseme tu dhahiri ya kwamba Young Africans tuliridhia baada ya kuwa na majadiliano ya kwangu binafsi na rais wa CAF Motsepe, na kusema kwamba walichokifanya mwaka jana kilikuwa ni kutokana na mazingira ya wakati huo ya ligi kuwa na kuianzisha hiyo African Super League, lakini pia kwa kuwa na limited number of clubs ambazo walikuwa nazo.
Ndio. Sawa.
Na kwa kauli yake amenidhihirishia kwamba Young Africans itashiriki kwenye Super Cup ya mwaka huu 2024.
Sawa.
Na mimi kwangu hiyo inatosha kabisa.
Tunastahili lakini tunastahili.
Hiyo kwangu inatosha kabisa kuamini ya kwamba kauli ya rais wa CAF tumeipokea na hatuna sababu ya kuanza kufuatilia huko nyuma kitu gani kilitokea.
Tokea si tujiandae kwa la mbele.
Lazima tuheshimu pia decisions za viongozi ambazo wameshazifanya na zimeshatekelezeka. Kwa hiyo hatuna kinyongo na kilichotokea, tuko tayari kwa ajili ya kushiriki African Super League ya 2024.
Wadau,
Raisi sijui kama management iko kwenye nafasi nzuri ya kulijibu swali kama hili. Klabu zetu hivi zinapokuwa na moja kati ya wafanyakazi wake wakapata adhabu kutoka kwenye chama chetu cha soka TFF, pata adhabu kule lakini ile adhabu inaathiri kazi yake huku sisi ambao kwa mfano kama kama mfanyakazi mwenzetu Manara amepata adhabu ya TFF. Kwa hiyo ina maana inakuwa ni ngumu sasa na klabu kumtumia kimajukumu ambayo alikuwa anayafanya hapo mwanzoni. Aina ile ya mfanyakazi anabakia kwa kuwa anafanya nini? Sio tu kwa Yanga peke yake, hata kwa clubs nyingine anakuwa anatumikaje sasa?
Inapofikia decision ya taasisi inayosimamia mpira kufanya maamuzi ya aidha kumfungia mtu au kumpa adhabu, ni hatua ambazo zinaruhusiwa kisheria. Ziko naweza kusema moja au mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba klabu inakata rufaa au mtu muhusika anakata rufaa.
Ndio.
Hiyo ni sheria, ni haki ya kikanuni kabisa na ya kisheria ambayo inampa haki muhusika kwa adhabu yoyote aliyopewa kuomba either review, especially si kwenye football kuna kitu kinaitwa review. Unaomba review kwa maana ya kwamba naomba hilo shauri lipitiwe upya. Lakini la pili, unaweza ukakata rufaa, na baada ya kukata rufaa maana yake kunapaswa kuwa kuna majibu ya mwisho yanayotoka kwenye hiyo taasisi. Sisi kama Young Africans, taasisi yetu inajikita kwenye kufuata haki na taratibu za kimsingi kabisa za kusimamia jambo. Kwa la kwanza, mtu wetu au mfanyakazi wetu akipata adhabu ya namna hiyo, huwa tunashiriki kwenye kuomba review au kukata rufaa. Lakini ni sheria na ambayo hiyo inatupa sisi mwongozo wa kutii mamlaka. Hilo ni jambo ambalo liko wazi kabisa kwenye uongozi wetu, na sisi uongozi wetu unatii taratibu za kimamlaka ambazo zipo juu ya hapo.
Sawa.
Kwa kama maamuzi yatakuwa tofauti, lazima tutii mamlaka ambayo iko juu yetu. Kwa hiyo ni kusimamia kile ambacho kilikuwa kimeamuliwa kwenye mamlaka ambayo imetoa final decision.
Sawa.
Lakini hapo mwanzo kwa nafasi ambayo tulikuwa nayo lazima tushiriki kwenye kuhakikisha tunamtetea huyo mfanyakazi wetu. Lakini maamuzi yakitoka kwa mwisho yanabaki kwa maamuzi ya mwisho na lazima tuheshimu maamuzi.
Okay. Na katika hilo maanake ni kwamba anaweza kubakia kuwa ni mfanyakazi lakini akabadilishiwa labda majukumu, akapewa majukumu. Sasa sijajua inakuwaje, kwa sababu ukishakuwa ni mfanyakazi wa klabu ni kwamba lazima utajihusisha na masuala ya
Hapana,
shughuli za klabu.
michezo na shughuli za
kama maamuzi yameshatoka maanake hutakiwi kujihusisha. Inategemea na hiyo hukumu imetoka namna gani. Kwa sababu hata katika hali ya kawaida, kwa mfano Khalid Aucho amefungiwa mechi tatu.
Ndio.
Amefungiwa kufanyaje? Kushiriki mechi tatu. Kwa hiyo hata shiriki hizo mechi tatu. Lakini kama kuna majukumu ambayo anatakiwa afanye kama mchezaji, ya kuja mazoezini anatakiwa aje mazoezini.
Sawa.
Ya kushiriki kwenye chochote ambacho kinahusika anatakiwa afanye. Huyo namzungumzia mchezaji. Kwa hiyo inategemea na hukumu inasema nini. Kama hutakiwi kushiriki kwenye kichochote, maana yake tunatakiwa tufuate hizo taratibu.
Inasemaje? Okay.
Yes.
Hapo sawa.
Bana basi sawa. Sisi tulikuwa tuko YouTube hapa Page Story Story na rais wa Yanga, our brother Engineer Hersi Said.
Ali amekataa, amesema leo ni shughuli ya rais leo.
Mm.
Priva ndo kabisa amekimbia.
Mhm.
Lakini Priva umeingiza hela, ndo uzuri wake, unaingiza hela.
Na kaniahidi mtoko yeye na Ali Kamwe.
Ndio. Mm.
Huyu ana control huyu.
Kumbe mipango mnayo, tunapishana. Aha, sasa unawasemea, rais kawasemea hapa.
Huyu mzee Shayo kweli. Umeona?
Eh.
Kajitoa.
Kumbe commission mnazo bwana. Kazi nzuri mnafanya.
Eh.
Bana, shukrani sana kwa timu nzima bana, Katunda au vipi bana, Kabuti nimemuona pia, my brother Rogers au vipi bana, Freddy, Okta Nyox, Turano au vipi bana, Musa Saliboko amechelewa lakini amekuwepo, au vipi, Edgar Kibana pia tulikuwa naye.
Jopo. Mm. Tuntuz.
Tundu kama kawaida lazima. Huyu anataka ana kinywaji chake anataka cha baridi.
Mm. Ah, jamani.
Cha baridi sana. Chembea pia amekuja kunikumbusha kwamba naye pia yupo.
Eti anapita huo.
Kafanya makusudi, ana issue gani na kuongea rais sasa hivi?
Eh.
Bana Gardner,
Shukrani pia Captain.
Naam.
kuna zawadi kidogo bana nataka niwape bana kabla hamjamaliza kipindi chenu.
Asante. Sawa.
Ndugu zangu,
Mhm.
ni vyema mkapokea, halafu kama basi utaivaa itakuwa kheri kesho, lakini sio hapa.
Asante. Eh. Ah, sawa Okay.
Ukitaka pia kumpa shemeji
Eh. Lakini hapa kupokea kwanza.
hapo ukipokea itakuwa vizuri.
Ha, tuko tayari kwa hilo. Eh, bwana, asante kwa ukarimu huo bwana.
Bwana.
Hii ndio Yanga bwana, mambo yake ndio hayo, akija mazawadi nini? Eh.
Hali zinatakiwa zifunguliwe bana. Bwana.
Mm.
Jamani, zawadi zinatolewa, tuko bado YouTube jamani.
Mm. Mahala pake kabisa.
Victor Bright, shukrani sana kutoka YouTube anatucheki. Joseph Jeremiah pia anasema ndo rais wetu.
Eh.
Renatus Rezahura anasema kiongozi mahiri, very smart. Shukrani pia kwa David John.
Ndio.
Amezungumza kuhusu uwanja hapa, rais amezungumza kuhusu uwanja wa Yanga pia. Shukrani pia kwa Lustic Chegefu. Shukrani pia nimemwona Hasnat pia, wote walikuwa wanatucheki live YouTube channel ya Clouds Media bana.
Mm.
Bana Gardner, hii kichombo chako.
Asante.
Bana Edgar, tutakuja siku moja kutoa shule kidogo jinsi ya Wismo walivyopatikana. Najua hili ni jambo ambalo mlikuwa nataka mliulize lakini hamjaliuliza, basi tena ndio imepita.
Kampuni nyingine hiyo.
Hii ni Wismo, hawa ni wadhamini wetu wanaitwa Wismo. Na hili swali hali hamjalipa majibu, watu wanauliza bana Wismo vipi?
Wismo nini? Kitu gani?
Mpaka waulize tena.
Mm.
Bwana, tunataka watu wapate uelewa hii Wismo ni nani. Kwa hiyo bana ni mdhamini wetu wa mashindano ya CAF Champions League.
Oh.
Baada ya miaka 25 Young Africans kutokushiriki, tumeingia hapa bana CAF Champions League group stage.
Okay.
Na hao Wismo wametembea na sisi. Na hapo ukitazama jezi, maandiko yake hapa ni habari inayohusiana na Royal Tour.
Mm.
Ukipata nafasi utaisoma nyumbani Royal Tour.
Sawa. Asante sana engineer.
Tafadhali ndugu yangu.
Nakushukuru sana.
Halafu George utaipiga hii ya kijani. Njoo ndugu yangu.
Haiwezekani, haiwezekani.
Hii kama chama kidogo.
Hapo hapo.
Haiwezekani.
Njoo bwana George.
Pokea.
Kweli?
Tafadhali. Bwana zawadi yako.
Eh.
Mi kuna haja ya kuishika hii.
Bwana ishike ndugu yangu.
Ndio.
Sio naweza nikatoka nikatetemeka.
Ehe. Shika mzigo huo.
Hii bwana ni kiti yetu ambayo pia ni Wismo, lakini kwa upande mmoja ina majina ya wachezaji wetu wote ambao walipeleka timu kwenye CAF group stage.
I say.
Hapa umeona hapa kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua, Ivory Coast, Aziz Ki, Cote d'Ivoire, Jesus Moloko, DRC, huyu nani Crispin Ngushi, Tanzania.
I say.
Kwa haya majina ya wachezaji waliotupeleka group stage.
I say.
Bwana, lazima tu recognize contributions za hawa watu.
Eh. Kumbe hizi jezi unatakiwa uangalie kwa kutulia sana, kumbe hizi zina vitu hizi.
Bwana, majina ya wachezaji hapo wote. Unajua wote wapo hapa.
Halidi umeona Halidi Aucho hapa Uganda.
Hao ndo mashujaa waliotupeleka group stage.
Mm. Safi sana.
Kwa lazima wanasema hii ni jezi ambayo inaweza kuleta ile emotional connection kati ya mchezaji na timu yake.
Katika jezi huwezi kuwasauliwa. Mm. Ndio.
Hakuna mchezaji ambaye ameshawahi kuandikwa hapa mbele. Wachezaji wanaandikwaga kwenye nyuma hapo nyuma ya jezi.
Ndio ya of course.
Sasa leo wako mbele hapa.
Da.
Hii ni heshima kubwa hii.
Safi sana.
Bwana. Bwana, weka umeme hapa.
Edgar njoo chukue bwana.